Ni kweli ipo katika kipindi fulani, kipindi kifupi kilichopita kumejitokeza vitu vingi ambavyo vinaonyesha mmomonyoko wa maadili. Lakini sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa, lengo letu ni moja. Wakati tunapoenda kuwachukua vijana katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kuja kuwafundisha maadili, huwa tuna vigezo vyetu vya kuchukua vijana, na mara nyingi tunachukua vijana wenye nidhamu nzuri kutoka katika maeneo wanayokaa, kwa sababu vijana hawa wanakuja kuandaliwa kuja baadaye kuitumikia Tanzania, kuwa ni walinzi wa Tanzania. Vijana hawa ndio watakuja kufanya kazi katika viwanda, watakuja kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni vijana ambao wanatakiwa tuwalee vizuri. Sasa yapo malezi ambayo sisi tunawalea, tuna syllabus. Tunawafundisha uzalendo. Kwanza waipende nchi yao, waipende Tanzania, waishi na kuamini kwamba hawako tayari, hawako hapa kwa ajili ya kuitumikia nchi yoyote zaidi ya Tanzania, zaidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo tunalifanya, lipo katika mitaala yetu na tunalifanya kwa bidii zote. Lakini mmeona walikuwa wanaimba nyimbo za kizalendo. Nyimbo hizo ni sehemu ya mafunzo ambayo tunawafundisha kila siku. Ndio maana mlikuwa mnaona vijana wanaimba kwa morali kwamba wanaipenda Tanzania mpaka wanalia. Wanajaribu kulinganisha maisha yaliyopo katika mataifa mengine ambao watu wanafanya ibada huku wana silaha mkononi. Kwa hiyo hiyo yote ni kutaka ni nyimbo za kizalendo ambazo zinawatoa katika wawaze kwamba maisha haya tulionayo Tanzania, amani hii tulionayo waendelee kuidumisha. Kwa hiyo maadili sisi tunayafundisha kwa kiwango cha juu, lakini maadili, neno maadili ni neno ni kufundisha maadili ni mtambuka, sio swala la JKT peke yake. Tunapokea vijana wa zaidi ya kuanzia miaka 16 na kuendelea. Kijana huyu ametoka katika familia, kijana huyu amekwenda shule, ameishi kwenye jamii. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa Jeshi la kujenga Taifa natoa wito tu kwamba vikundi vyote, watu wote tunaohusika na malezi ya vijana hawa, tukianzia katika familia, katika level ya familia, mashuleni, walimu, viongozi wa dini, tuwe na kauli moja kwamba kuhakikisha kwamba tuone kwamba kwanza tulione tatizo kwamba lipo tatizo la maadili, mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuungane kuhakikisha kwamba vijana wetu wanarudi katika maadili yaliyo sahihi. Ni kundi dogo sana linakuja National Service, tunajitahidi tunawafundisha, lakini vijana wengi zaidi wanabaki nje, wanabaki mitaani. Kwa hiyo nani atawafundisha? Kwa sababu hao watakuwa sasa tayari Jeshi la Kujenga Taifa. Waliofika jeshi hapa, mmeona hapa waliomaliza mafunzo leo ni vijana wa kidadi 500 tu, lakini kuna vijana wengi sana hata katika mkoa huu peke yake wa Mara peke yake. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kama jamii, wazazi, wanasiasa, viongozi wa dini, wote tupige kelele kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawarudisha katika maadili sahihi. Madawa ya kulevya ni miongoni mwa vitu ambavyo ni katazo katika Jeshi la Kujenga Taifa. Matumizi yoyote ya madawa ya kulevya, ulevi wa aina yoyote. Lakini kuna ulevi mwingine, labda mtu amepata posho yake akanywa bia yake moja, huo sio ulevi ambao tunasema ni katazo katika shughuli zetu za Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini ulevi ule wa madawa ya kulevya, nadhani katika nikizungumzia madawa ya kulevya Tanzania, madawa ya kulevya yanaanzia kwenye mirungi, yote ni madawa ya kulevya. Kuvuta bangi ni madawa ya kulevya. Yanatofautiana tu level. Kuna heroin, kuna cocaine, yote ni madawa ya kulevya. Lakini tunazungumzia ambayo yanapatikana kirahisi kwenye jamii. Bangi ni madawa ya kulevya, lakini upatikanaji wake ni tofauti na upatikanaji wa cocaine au heroin. Kwa hiyo tunaamini bangi inapatikana kirahisi zaidi kwenye jamii. Ndio maana tunaisisitiza zaidi katika vijana wetu kwamba wasijihusishe na utumiaji wa bangi. Na kiuhalisia, kwa sababu ni katazo katika mafunzo yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa, kijana yoyote akikamatwa Au akithibitika kwamba anatumia bangi katika Jeshi la Kujenga Taifa, huwa tunamsitishia mkataba wake kwa sababu amekwenda kinyume na mafunzo yetu tunayofundisha.